Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Kina mambo mazuri sana, na hapa tuko na fundi mtaalamu wa kujenga bwawa la kuogelea. Tuko na Salum na hapa atatuelezea ikiwa wewe unahitaji kujenga bwawa la kuogelea, kwanza bwawa la kuogelea linajengwa vipi, linahitaji nini na lina steji ngapi za ujenzi mpaka kuweza kukamilika. Atatueleza kwa ufupi kwa muda wa dakika 5, na baada ya hapo tutakuwa na Tanfix na tutaangalia ni jinsi gani Tanfix inatumika katika ujenzi wa swimming pool. Salum, mambo vipi?
Safi safi.
Mambo yanaendaje?
Ah, safi kabisa.
Sasa tuanze na ujenzi wa swimming pool. Kwanza swimming pool ina pande ngapi?
Swimming pool imegawanyika pande kuu tatu. Ina upande wa maji mafupi ambao tunaita shallow end, ina sehemu hii ya slope, lakini pia ina deep end. Na hizi zote inategemea na vipimo. Highest upande wa shallow standard ni mita 1 hadi 120 sentimita, na upande wa deep inakuwa 180 hadi mita 2. Hizo ni standard kwa sababu za nyumbani, lakini pia sehemu za public.
Na kwa nje,
Kwa nje, kwa design ya swimming pool inagawanyika pande tatu.
kwa design ya hii swimming pool yako.
Ukiacha eneo lenyewe la pool, kutakuwa na eneo la pool deck huko pembeni ambayo itazunguka. Lakini pia kwa mfumo wetu wa swimming pool itakuwa na sehemu ya infinite pool, kwa hiyo kuna sehemu ya channel na vile vile itakuwa na sehemu ya jacuzzi ambayo itakuwa inamwaga maji ndani ya pool kubwa.
Wow. Na katika kuimarisha sasa hapa kwenye hii stage ya ujenzi, naona kama hapa mnapiga plaster. Katika stage ya ujenzi, kwanza mnaanza kuijenga kwa nini? Mnajengea tofali au mnajengea nini mpaka kukamilika?
Swimming pool katika ujenzi imegawanyika sehemu kuu nne ambazo ndio muhimu mara baada ya kuchimba. Baada ya hapo unaangalia tu eneo lako likoje. Kama ni eneo ambalo lipo la maji utabidi upange jiwe. Kama eneo la mchanga na utaweza ukamwaga tu blinding, kazege tu ndogo ambayo sisi kwa wataalamu tunaita zege chafu. Mara baada ya hapo tutaijenga tofali ambayo ndio stage ya kwanza. Kwa ile tofali yetu itatupa shape ya swimming pool. Na kuna aina nyingi sana za shape za pool. Kuna rectangular shape, kuna circle, kuna oval, kuna kidney shape, aina nyingi nyingi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea na mteja utahitaji aina gani ya shape. Lakini pia kinachomata kingine, tunaangalia mandhari ya eneo, muonekano wa nyumba na kile eneo jinsi inavyoonekana. Kikubwa zaidi ni kwamba mara baada ya kujenga nani tofali, tunasuka nondo. Nondo ndio base kubwa kwenye pool. Hakunaga pool ya concrete ambayo anatumia tofali peke yake. Hakunaga pool ya concrete ambayo anatumia jiwe peke yake. Concrete kinachomata ni nondo. Na nondo lazima ufix sehemu mbili, iwe na bottom pia iwe na top. Mara baada ya hapo tunamwaga zege kubwa kama jinsi mnavyoliona hapa chini. Hii ni base kabla ya kufanya plastering au flooring. Tunamwaga base. Tukimwaga base tunakuja kumwaga zege la ukuta. Tukimaliza kumwaga zege la ukuta sasa ndio tunakuja stage ya tatu ambayo tunafanya plastering kama jinsi vijana wanavyofanya hapa.
Salum Mbega ni mmiliki wa Kicheko Investment Limited na anatengeneza vitu mbalimbali kama mabwawa ya kuogelea, anafanya pia waterproof system, pia anatengeneza fountain, pia anatengeneza pond and fish ponds, pia anafanya irrigation system, anatengeneza system kwa ajili ya umwagiliaji, lakini pia anafanya tilling. Zote hizo ni kazi ambazo amezifanya kwa takribani miaka 18 kwenye fani hii, lakini pia anafanya kazi hizi kwa ubora wa hali ya juu na ana uzoefu wa kufanya kazi hizi katika eneo la Afrika Mashariki pamoja na nchi ya Kongo. Unaweza ukawasiliana naye kwa simu namba 0759149884 au unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram anatumia jina Kicheko Investment Limited, kwenye Facebook wanatumia Kicheko Investment Limited. Salum Mbega ni mtaalamu aliyebobea kwenye masuala ya mabwawa ya kuogelea pamoja na kufanya waterproof system kwenye nyumba za kila aina. Swimming pool inatunzwaje?
Ya, Swali zuri. Swimming pool kati ya sehemu ambayo ni ngumu watu wanapochemka ni katika swala zima la kuservice pool na kulitunza pool. Niwaondoe tu shaka. Swimming pool kwanza, mtu anafikiria maji nikiyaweka natakiwa kila baada ya wiki niyatoe niweke mingine, au anafikiria kwamba itakuwa ni lot of money atatumia kwa sababu ya kusafisha yale maji. Hapana, niwatoe hiyo hofu. Swimming pool mara baada ya kukamilika na ukishaiweka ndani yako maji yako, zipo chemicals ambazo unayaweka. Kuna chlorine ambayo kazi yake yenyewe kubwa ni kuua bakteria. Kuna algae killer ambayo kazi yake yenyewe ni kuua ule ukijani ambao utasababishwa na bakteria. Kingine tunasema kuna blue. Ili blue yenyewe tunaita ni clarify au potion blue au wengine wanaita magic touch. Magic touch, potion blue au blue, hizo yenyewe kazi yake ni kukusanya vumbi dogo sana ambayo inapatikanika kwenye maji, ndio maana huwezi kupata maji clear. Kwa hizo hiyo nani ile clarifier inachukuliwa na kupeleka kwenye filter, yana filter yale maji, lile vumbi nene litabakia kule, maji safi yanarudi kwenye pool. Kwa hiyo naondoe tu shaka, kutunza swimming pool ni bei rahisi sana, na hususan kama utampata mtu mzuri wa kukufanyia training ya jinsi ya kusafisha maji yako ya swimming pool.
Salum Mbega ni mmiliki wa Kicheko Investment Limited na anatengeneza vitu mbalimbali kama mabwawa ya kuogelea, anafanya pia waterproof system, pia anatengeneza fountain, pia anatengeneza pond and fish ponds, pia anafanya irrigation system, anatengeneza system kwa ajili ya umwagiliaji, lakini pia anafanya tilling. Zote hizo ni kazi ambazo amezifanya kwa takribani miaka 18 kwenye fani hii, lakini pia anafanya kazi hizi kwa ubora wa hali ya juu na ana uzoefu wa kufanya kazi hizi katika eneo la Afrika Mashariki pamoja na nchi ya Kongo. Unaweza ukawasiliana naye kwa simu namba 0759149884 au unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram anatumia jina Kicheko Investment Limited, kwenye Facebook wanatumia Kicheko Investment Limited. Salum Mbega ni mtaalamu aliyebobea kwenye masuala ya mabwawa ya kuogelea pamoja na kufanya waterproof system kwenye nyumba za kila aina. Mtazamaji, baada ya kuongea na Salum, baada ya kuangalia ni jinsi gani jengo hili la swimming pool limeweza kujengwa mpaka kufikia hapa, sasa tuko kwenye matumizi ya Tanfix katika ujenzi wa bwawa la kuogelea. Tuangalie Tanfix ina faida gani au inatumika wapi katika bwawa la kuogelea. Salum, mambo vipi?
Safi safi, habari dada.
Pole na kazi.
Asante sana, nashukuru.
Wewe ni mtaalamu wa mabwawa ya kuogelea na ndiyo kazi yako.
Ndio.
Sasa Tanfix tumekuwa tukitangaza muda mrefu na wewe pia naona umeikubali Tanfix hii katika ujenzi wa swimming pool. Kwanza tuambie Tanfix kwenye swimming pool inafanya kazi kwa matumizi ya aina gani?
Kwanza ni yote toka nifahamu Tanfix ni product nzuri sana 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 katika maujenzi wa swimming pool. Na sio swimming pool tu, hadi visima tunasema vile reservoir tanks huwa tunazitumia. Na hii Tanfix kwa matumizi ya swimming pool tunatumia kama vile ni waterproof, lakini pia yenyewe tunaitumia kama plaster. Na vile vile tunatumia kama adhesive, gundi ya kubandikia tiles. Lakini pia yenyewe hiyo ile nani ile sio gundi tu, tunatumia pia as a grout. Kwa hiyo tunatumia hapa ni kama naweza kusema kwamba ni 4 in 1. Matumizi ya Tanfix hauwezi kutumia kwa mchanga wala huwezi kutumia cement. Kama hapa ninapoona naachana, naweza kuangalia hapa product ya Tanfix ni poda na sio liquid, na rangi yake kama mnavyoiona ipo katika cementation. Kwa hiyo ilivyo kama cement, lakini kiuhalisia hii sio simenti.
Ila ukiitumia huhitaji kutumia simenti tena.
Na nikiitumia sihitaji mchanga wala sihitaji simenti. Tanfix peke yake inatosha. Tunachukua Tanfix na hapa yapo maji tu peke yake, na hii kilo 25 unaweza kutumia maji ya. Kwa hapa tunaichanganya kidogo kidogo mpaka tutapata tonge kama ugali. Tunaongeza poda au unga wa Tanfix kama unavyouona. Kwa hiyo uko tayari kwa kupiga plaster. Kumbuka ni kilo 20 ya Tanfix kwa maji yasiyozidi lita 3. Kama unavyoona hapa tunaendelea na kupiga plaster. Hii pool yote imepigwa plaster na Tanfix. Aina hii ya Tanfix hapa tumekupigia hii kukuonyesha kuna rangi ngapi za Tanfix. Hii Tanfix ambayo tuliotumia leo hii ni ya grey. Kwa hiyo ukija kuangalia Tanfix ambayo tuliotumia ni ambayo ni pure cement. Alafu kuna Tanfix ambayo iko na kara ya grey. Kwa hiyo Tanfix haiji tu kwenye kara moja. Mara baada ya kujaza hapa, tutaisubiri nyauke kidogo kama jinsi tunavyofanya plaster za kawaida za cement. Ikisha hapo tunakuja tunapiga rati, then tunafuta na kibao. Na inakuwa iko smooth tu kama jinsi unavyoiona hapa. Tunaweza tukajiuliza kwa nini tunatumia Tanfix? Faida za Tanfix kwenye swimming pool ni kama zifuatavyo. Faida ya Tanfix kwenye swimming pool ni kwa ajili ya kuzuia maji. Kwa hiyo Tanfix tunaitumia kama kuifanyia waterproofing swimming pool yetu hii leo. Hapa tunatumia kama plaster. Lakini kwenye muda huo huo, the same time, tunatumia kama waterproof.
Na hiyo ni faida yake ni nini sasa? Je, inapunguza gharama? Kwa mfano ilibidi ununue mchanga, ilibidi ununue simenti, vyote hivyo unaviepuka ukiwa unatumia Tanfix.
Ndio. Ukitumia Tanfix, vitu ambavyo utaviepuka navyo, kwanza hautakuwa na gharama mchanga, lakini pili hautakuwa na gharama cement. Tanfix kama Tanfix imejitosheleza. Kwa hiyo pia hautatumia aina nyingine yoyote ya waterproof material ambayo ilitakiwa utumie kwenye swimming pool.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni fundi Salum, na hapa tunaongelea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapunguza gharama za ujenzi kwa kutumia Tanfix, na Tanfix ni mkombozi pekee wa kukupunguzia wewe gharama za ujenzi, na hapa tuko katika ujenzi wa swimming pool. Kumbuka tu Tanfix wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, na ukifika pale utaona duka limeandikwa Mchuku Enterprises. Ukifika pale utakutana na bidhaa nyingi ikiwa ni pamoja na vifaa vya hardware pamoja na Tanfix utaipata pale. Na pia wanahitaji mawakala mbalimbali kwa ajili ya mikoani. Unaweza ukawa wakala pia wa Tanfix. Ni wewe tu kuwasiliana na namba za simu hizo hapo unazoziona, au ukawaandikia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com, au pia ukawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Tanfix Quality Choice. Hiyo ndo namna ambayo unaweza ukawapata Tanfix, na wewe pia kama unahitaji kujenga swimming pool yako, au unahitaji kujenga shimo la choo, au unahitaji kujenga kisima, basi ni vizuri ukatumia Tanfix. Na Salum ni mtaalamu wa swimming pool, hivyo unaweza pia na wewe ukamtumia kwa ajili ya kufanya kazi zako. Nikushukuru sana Salum, na karibu sana kwa kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Asante sana, nimefurahi sana.
Asante sana.
Okay.
Makium Plus Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system, Na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi kwa kuwa wakala wa Makingyum Plast Company kwa kupiga simu namba 0786 511 117 au 0767 330 768 au 0785 333 396 au waandikie barua pepe makingyumplus@hotmail.com au tembelea tovuti yao ya www.makingyumplus.com au unaweza kuwafollow Instagram ukaandika marking_unplus. Marking ndiyo chaguo lako.